Naam, karibu kwenye YouTube channel ya kwetu ya 254 Digital TV manze, na kumbuka si ndo watu tunakuletea story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni story tu ya msanii au mwanamuziki maarufu kule Tanzania Diamond Platnumz kuweza kusema kwamba ndoto yake kubwa ni kuwa msanii tajiri sana number 1 duniani. Kumbuka pia Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana biashara mingi. Kumbuka pia anamiliki lebo ya Wasafi WCB. Pia ana radio station ya Wasafi FM na TV station. Na tunavyomjua Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye anapenda kununua vitu vya pesa mingi sana, pesa kubwa, na pia muziki wake katika East Africa, na ni msanii wa Afrika ambaye ana show nyingi sana kule Marekani, na ni msanii ambaye anajulikana sana dunia nzima na ana umaarufu na uwezo wa kuuza muziki wake. Kumbuka Diamond Platnumz hapo nyuma nyuma aliweza kununua gari lenye pesa mingi sana, na pia katika lebo yake ya WCB tunavyoona saa zingine huwa anawapa wasanii wake magari yenye pesa mingi, na pia upande wa pesa ni mtu ambaye anapenda kujisifia na kujidai kwamba ni mtu ambaye na ni msanii ambaye ako na pesa mingi sana East Africa na Afrika yote. Alafu pia kumbuka kwenye mtandao wa YouTube Diamond ndo ameweza kushikilia rekodi ya kuwa msanii number 1 kwenye YouTube kuwa na subscribers zaidi ya milioni 9. Alafu pia ni msanii ambaye ameweza kufanya kolabo na wasanii wa Marekani, wasanii wakubwa kama vile Rick Ross, Lil Wayne. Ni mtu mkubwa sana na ni mtu ambaye ana umaarufu mkubwa na ana biashara yake. Je, unalionaje hili la Diamond Platnumz kusema kwamba ndoto yake kubwa ni kuwa tajiri number 1 duniani? Je, linawezekana ama tunavyomuelewa Diamond Platnumz maybe ni kujidai tu na labda kuna ngoma inataka kushushwa? Tupatane kwenye comment section, alafu pia kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu na kushare. Thanks for watching.